Kama hawapigi simu wala hawaandiki meseji. Tumekuwa na wale wanaopata neema ya kuwasiliana nasi kwa simu na kwa message. Mungu awabariki mno. Leo nilikwambia ile siku ya Jumatatu, Ijumaa kwamba tumehitimisha lile somo la sadaka ya Ayubu kwa wanawe. Ndani yangu nikawa ninawaza kwenda uweponi kwa Bwana kumsihi Mungu atupe somo lingine. Na wakati ninatafakari nikapata hiki kitu ambacho ninatamani tukitafakari kwa leo. Hii itakuwa ni tafakari ya leo. Wakati huo tunaendelea kuomba Mungu atupe neema ya somo lingine. Kama una Biblia yako karibu, fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Tumekuwa tukiusoma kwa mtazamo wa aina moja. Leo ninatamani tutazame kwa mtazamo mwingine ambao ndani yangu nimesikia msukumo na msisitizo wa kusema kitu kwenye hiyo kona. Kumbuka ni kipengele cha kwanza cha shukurani, lakini tafakari yetu itakuwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 3:9. Biblia ya tafsiri ya neno inasema hivi: Je, tutawezaje kumshukuru Mungu kiasi cha kutosha? Ukisoma mpaka hapo unaweza ukaona Paulo alikuwa anazungumza kati yake na Mungu kwa habari ya kushukuru, ama kati yake na Wathesalonike kwa Mungu kwa habari ya kushukuru. Lakini ukiendelea kipande cha B ambacho tumekuwa hatukigusi sana, ndicho ninachotamani tukiguse leo. Anasema kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Huo msukumo, hiyo kiu, hicho anachotaka kukifanya kwa shukurani kwa Mungu ni kwa ajili ya Wathesalonike. Anasema kwa ajili yenu, kutokana na furaha tulionayo mbele za Mungu wetu. Anarudia tena, kwa sababu yenu. Kwa hiyo kuna maneno mawili, kuna kwa ajili yenu na kwa sababu yenu. Watu hao hao wa tafsiri ya Biblia kwa neno, mstari huo huo kwa Kiingereza wamezungumza kitu cha namna hii. Ninatamani ni usome, halafu nirudi kwenye hicho ninachotamani nikwambie. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema, how can we thank God enough? Anarudia neno for you. Pale juu amesema kwa ajili yenu, hapa anasema for you. In return for all the joy we have in the presence of our God because of you. Pale juu amesema kwa sababu yenu, hapa anasema because of you. Pale juu amesema kwa ajili yenu, hapa chini amesema for you. Nilitaka tuone hicho kipande kinachomgusa Paulo kumshukuru Mungu, si tu kwa sababu anataka kumshukuru Mungu, lakini wako watu ambao kuna namna ambavyo Mungu amefanya kupitia wao na wao wakafanya kwa uaminifu. Moyo wa Paulo ukaguswa, ukatamani kumshukuru Mungu. Na ndio maana anasema, je, tunawezaje kumshukuru Mungu kiasi cha kutosha kwa ajili yenu? Kwa hiyo Wathesalonike ndio waliokuwa chanzo cha Paulo kuguswa kumshukuru Mungu, namna ambavyo wamefanya kwa uaminifu, kwa viwango na kwa namna inayostahili. Ndipo moyo wa Paulo unaona sababu ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na wasikilizaji wetu wengi, wengine toka redio hii imeanza. Jana tulipokuwa Mburahati, kuna mama mmoja anasema, ukija nyumbani kwangu, yeye ni Mwarasi, anasema redio ninayoisikiliza ni redio Upendo, haijawahi kuzimwa, ikizimwa umeme umekatika. Angalia aina ya mtu huyo. Kuna watu ambao hawapitwi na vipindi hivi kila inapoitolewa. Yuko radhi apunguze, aache baadhi ya mambo yake, asikilize redio. Lakini kuna watu wananunua vocha, kuna watu wanaingiza mabando.
Lengo ni nini? Afuatilie vipindi hivi. Ni kweli kama redio tunajisikia kuinuliwa tunapojua kwamba kuna watu wanatusikiliza. Pamoja na kwamba inawezekana wewe pia unafaidika na vinavyoendelea, lakini hakuna kitu cha thamani kama redio kujua kuna watu wanatusikiliza. Lakini si tu kutusikiliza, kutoa muda wao sadaka, kutoa mando zao sadaka, kutoa muda mwingine, muda wa maongezi na muda wa meseji sadaka. Na wengine wamekuwa wakiandika hata bila meseji zao kusomwa bila kuchoka. Haitoshi, kuna watu wamekuwa wakituma sadaka zao. Tunapokuwa kwenye ibada za semina huko kwenye sharika na mitaa na maeneo ya makanisa kadha wa kadha, tumekuwa tukikutana na watu ambao wanasema, mimi ni msikilizaji wenu, pamoja na kwamba sipigi simu, siandiki message, lakini nimekuwa nikituma na sadaka zangu katika kile ninachotamani Mungu aweze kufanya. Paulo anasema maneno haya, ni shukurani ya namna gani tuwezayo kumpa Mungu kwa ajili yenu. Wacha asubuhi ya leo tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ni ngumu sana kusema kila kitu ambacho mmekifanya, lakini kama redio inaendelea kusikika mpaka leo, pamoja na sababu nyingine, miongoni mwa sababu hiyo ni sadaka yako. Wacha niseme neno hili kutoka kwenye sakafu ya vilindi vya moyo wangu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Narudia tena, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hata kama sadaka yako ni kidogo kiasi gani, kuna kitu hiyo sadaka ilikifanya. Lakini pia inawezekana hiyo sadaka yako iliungana na sadaka ya mtu mwingine, haikuwa ndogo tena, ikawa kubwa, ikafanya kitu. Inawezekana ikalipa bili ya umeme, inawezekana ikalipa mfanyakazi mmoja, inawezekana ikalipa watumishi wanaokuja mahali hapa, ikalipa airtime ambayo inatakiwa ilipiwe, ikalipa kodi za TRA, ikapunguza makali. Kwa hiyo acha niseme, mpenzi msikilizaji wangu, sadaka yako imekuwa ni kitu cha baraka sana. Sadaka yako imekuwa ni kitu cha muhimu kupita maelezo. Inawezekana hujatambua hicho na haujawahi kutambua na hakuna mtu aliyewahi kukuambia. Asubuhi ya leo nilisikia kabisa msisitizo ndani yangu, washukuru wasikilizaji kwa sadaka zao. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Kuna watu wametoa kwa ukubwa, kuna watu wametoa kwa kadri Mungu alivyowasukuma, kuna watu walitoa hata kwa sehemu ndogo, tena katika vile vichache walivyobakiwa navyo wakasema hapana, nitatoa. Wengine waliambatanisha na maombi yao, lakini wengine inawezekana ni matukio maalum waliokuwa nayo, wakaamua kumshukuru Mungu kwa sadaka zao. Lakini wengine wakasikia msukumo tu katika mazingira ambayo hakuna chochote kinachomfanya atoe, akasema najisikia kutoa sadaka. Sadaka zenu zote Mungu nina uhakika kabisa amezitunza kwenye records za vitabu vyake, hata nyamaza. Nami ninatamani nikuongeze huu mstari mwingine kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 20. Nikupe huu mstari mwingine kutoka kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 20. Iko mistari mingi, lakini nichukue ile ya kwanza minne kwa ajili ya sadaka zako ambazo umeendelea kuzitoa, kwa ajili ya kila ambacho Mungu amekugusa umefanya kwa ajili ya redio hii. Ninatamani nikuongeze huu mstari. Mara zote nikiusoma ninasomaga kuanzia mstari wa 3, wa 4, wa kwanza, wa pili, ili kupata kilichoko ndani yake. Nimesema kama Mungu amezitunza sadaka zako ulizozitoa toka tumeanza redio yetu mpaka leo, Biblia inasema azikumbuke sadaka zako. Ninarudia tena, Mungu azikumbuke sadaka zako na kuzitakabari dhabihu zako. Akisha kufanya hivyo, wacha Mungu afanye mambo yafuatayo kwa ajili ya wale wote waliotuma sadaka zao. Mungu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Ninajua kwenye moyo wako kuna haja nyingi, kuna mambo mengi ambayo ungetamani laiti kama Mungu angeshuka live ulipo, ungetaja. Kwa sadaka hizo ulizotoa, Mungu akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako, si moja yote. Lakini pia Bwana akujibu siku ya dhiki, unapopita mahali pagumu pa mateso na pa maumivu, kwa sadaka zako ulizotoa, sadaka ya muda, sadaka ya muda wa maongezi, sadaka ya muda wa message, bando lako, sadaka uliyoituma moja kwa moja kwenye madhabahu hii, Bwana akujibu siku ya dhiki. Lakini pia jina la Mungu wa Yakobo likuinue, usibaki hivyo hivyo. Kama Yesu alisema, yeyote atakayenitumikia Baba mbinguni atamheshimu. Kwa sadaka hiyo, wacha Mungu aachilie heshima yake kwa kukuinua kutoka mavumbini na kukuketisha pamoja na wakuu. Lakini pia kwa sadaka hizo ulizozitoa akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni na kukusapoti toka Sayuni. Usione kutindikiwa, usione kuachwa, usione kupungukiwa, usione chochote kinachokufanya ushindwe tena kutoa sadaka. Ninajua si wote wanaopenda hicho unachokifanya, lakini pia adui pia hafurahishwi na hiyo sadaka, kwa sababu anajua nini kilichobebwa na hiyo sadaka. Na ndio maana kuna wakati anaweza akakuinulia watu wakakuvunja moyo, wakakukatisha tamaa, wakakusemea maneno magumu. Sikiliza, ufanye kwa mtu, unafanya kwa Mungu. Mungu aliye mbinguni abarikie, aonaye, atunzaye taarifa za maisha yetu, akatunze sadaka zako hizo, usipungukiwe. Wacha niombe. Ninajua kuna watu wametoa sadaka kwa ajili ya vijana wao wa form 4 wanaoanza mitihani leo. Mungu akukumbuke. Umetoa sadaka yako kwa ajili ya ugonjwa wako ambao umekusumbua muda mrefu. Mungu asinyamaze. Umetoa sadaka yako kwa ajili ya uzao wako. Mungu anayefanya asikupite. Umetoa sadaka yako ukihitaji kazi mwenzi, ukihitaji kuvushwa mahali hapo, sadaka yako isinyamaze kimya, ikanene. Umetoa sadaka yako ili Mungu akufungulie milango, ukamilishe ujenzi. Yule Mungu anayejibu kwa moto asinyamaze kimya kwa ajili yako. Nikuombe msikilizaji wangu, mahali popote pale ulipo, muda uliobaki, wacha tuombe. Weka mkono wako kifuani tunapoenda kuomba. Nimetaja aina nyingi za sadaka. Nimesema cha kwanza, kuwa na muda na redio hii. Cha pili, sadaka yako nayo itoa moja kwa moja. Cha tatu, muda wa maongezi, message unazozituma, bando unalonunua ili kusikiliza live kupitia mitandao. Ninatamani niombe ili Mungu asinyamaze kimya kwa ajili ya hilo. Ninajua Mungu wako anajua na anafahamu kuliko tunavyofahamu wenyewe, lakini wacha tuseme jambo kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki mno kwa ajili ya wasikilizaji wetu hawa. Ninaona na kuelewa namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya redio hii. Ipo mpaka leo. Ninajua wako watu walioachilia mikono yao wakatoa sadaka, redio ikatengemezwa, redio ikasapotiwa, redio ikasaidiwa, redio ikaimalika, hata leo ikawa bado iko hewani. Ni nguvu na moyo wa watoto na watumishi wako hawa waliotoa na kuachilia sadaka zao kwa ajili ya redio hii. Imekuwa uponyaji, imekuwa msaada, imekuwa faraja, imekuwa darasa, imekuwa tumaini kwa mioyo ya watu wengi, kwa sadaka waliotoa watoto wako hawa, bila kujali walitoa kidogo kiasi gani, kilipounganika na kidogo kingine kikubwa kilifanyika. Tunapoona mitambo, tunapoona umeme unaendelea kuwashwa masaa 24, kulipia airtime na vitu vingine na mahitaji yaliyoko kwa ajili ya watenda kazi kwenye redio hii, tunauona mkono wako kwa ajili ya sadaka za watoto wako hawa. Mungu wakumbuke, Bwana uwatendee, usinyamaze kimya. Kama ulijibu kwa Dorcas, kama ulijibu kwa mjane wa Sarepta, kama ulifanya kwa Yakobo, kama ulifanya kwa Habili, Mungu ni yeye yule unayeweza kufanya kwa ajili ya mama huyu, unayeweza kufanya kwa ajili ya baba huyu, kaka na dada huyu waliotoa sadaka zao. E Yesu, ninazishikamanisha na madhabahu yako na mbingu za mbingu, ili majibu yanayoachiliwa kupitia sadaka yawe sehemu za maisha yao. Kumbuka ile miamala walioituma, kumbuka zile sadaka walizozitoa, ule muda walioutoa, ile injili walioiachilia na Shirikisha na wengine zile records walizorekodi za vipindi na kuwasambazia wengine wakaguswa. Mungu, sadaka hizo usiwe na kimya. Unayetenda palipo na sadaka, unayejibu na kuachilia, e Mungu, neema, unayeweza kuachilia uwepo na mamlaka na nguvu zako, usiwe na kimya. Uwatendee watoto wako hawa, uwakumbuke wa baba na wamama hawa, uwatendee kwa viwango ambavyo watauona mkono wako, na ile neema yako ikaonekane, na uweza wako wa kimbingu kadhihirike. Wasione kupungukiwa wala kutindikiwa, wasifike mahali wakalala njaa wakasema Mungu yuko wapi tuliyemtegemea na kumtegemeza kwa sadaka hizi, lakini ametuacha. Wasifike mahali wakashindwa kulipa kodi, wasifike mahali wakashindwa kulipa ada za watoto, ukawafanikishe. Fungua milango ya mbingu ulioahidi kupitia sadaka, kwamba tukakujaribu kwa namna hii tuone kama hutatufungulia madirisha ya mbingu ambayo yamebeba hazina kwa ajili yetu, zikaachiliwe kwenye vyanzo vya mapato, biashara na kazi zao, zikastawi na kunawili, zikaongezeke na kuzidi katika jina la Yesu. Lakini kipekee tunawaleta watoto wetu wanaoanza mitihani leo ya kidato ya form 4 katika jina la Yesu. Ninawashikamanisha na madhabahu yako. Ninakomboa shule, maadili ya mahali wanapofanyia mitihani, anga, malango, mageti, meza, viti na kila chochote kinachotumika kwa ajili ya hiyo mitihani. Roho za hofu, magonjwa, mashambulizi, mapepo na majini yanayofuatilia maendeleo ya watoto wetu, tunayapinga na kuyaharibu na kuyaangamiza kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ile neema yako na uweza na upako wako wa kimbingu uwatamie watoto wetu hawa, mabinti na vijana hawa wa kiume, wauone mkono wako, wasione kushindwa, wauone ushindi. Ninaachilia roho ya kukumbuka walivyojiandaa kusoma. Ninaachilia roho ya utulivu na usikivu, uchaguzi sahihi wa maswali na ufanyaji sahihi wa maswali kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ninawatenga na magonjwa, ninawatenga na roho mbaya za mashambulizi yoyote kinyume na kusudi lako. Ile neema yako ya kimbingu iwatamie, iwafiche na kuwatunza, wauone mkono wako. Uliye Mungu, uliye mwema, uliye msaada wetu wa karibu, jidhihirishe katika kila eneo kuliko na watoto wanaofanya mitihani, wakauone mkono wako. Tunatabiri na kutangaza ushindi kinyume na kuliki mitihani, kinyume na kufutiwa mitihani, kinyume na chochote kitakachokuwa kinyume na kile walichokifanya watoto wako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na ndani yako kama unasikia kufanya tendo hili tulilokwisha kulizungumza kwa sadaka yako, basi tuma sadaka yako kwenye ile namba yetu ambayo tumekuwa tukitumia mara zote, 0757 220 220. Narudia tena 0757 220 220. Utumishi wako kupitia sadaka ni utumishi unaogusa na kumbariki Mungu. Nasi tunaungana na moyo wa Mungu kubarikiwa na kile unachokifanya katika sadaka unazozitoa kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki na asikupungukie, aendelee kukukumbuka katika kila unapofanya tendo hilo la utoaji wa sadaka. Mbingu ikashughulike na mahitaji yako. Mungu akubariki. Tutapata break, tukirudi tena